Rahmani rahim wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad al-Amin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kul aam wa antum khair. Ndugu yangu Muislamu, ukhti Muslima, tupo katika siku bora kabisa, siku ambazo kazaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, wamjua mtume? Kazaliwa nchi gani? Nani babake? Nani mamake? Nani aliyemlea mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yatima kwa baba na mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa Makka katika Al-Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa babake alikuwa ashafariki dunia, kwa hiyo alizaliwa bila kumwona babake. Mtume sallallahu alaihi wasallam mama yake amefariki Amina baada ya mtume kuwa na umri wa miaka 6. Mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kafariki pale mtume ana miaka 6. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalelewa na babu yake, akalelewa miaka hii miwili tu. Miaka hiyo miwili pia kadhalika babu yake akafariki. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wake ana miaka 8. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa Makka, baba yake ni Abdullah, mama yake ni Amina. Kazaliwa ni yatima kwa baba, hakuwahi kumwona babake, na baada ya miaka kadhaa mamake pia kafariki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yatima kwa baba na mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhusia tuwapende mayatima. Allah subhanahu wa ta'ala katusema tuwapende mayatima, katupa usia tuwapende mayatima, tuwalishe na kuwavisha na kuwatizama na tusiwadhulumu. Allah anasema hivi kwenye Qur'ani, sikiliza: fa ammal yatima fala taqhar, mali ya yatima usikaribie. Leo watu wanagombania mali za mayatima, wanawanyanyasa mayatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yatima, lakini hakunyanyaswa. Angalia alivyolelewa na wazazi wake. Basi naamini kwamba na wewe ndugu yangu Muislamu na ukhti Muslima, utakapoona mayatima wapende na walee vizuri na usiwasimange. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kul aam wa antum khair.